أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة لا يقولن ما يحبسه، ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu ya jana tulijifunza aya ya 8 ya surati Hud, na aya hii inasema: wala in akharna anhumul adhaba ila ummatin ma'duda, na lau kama tukiwacheleweshea adhabu kufikia kipindi chenye kuhisabika, muda wenye kuhisabika, muda mchache, la yaqulunna ma yahbisu, basi watasema kwa istihzai, ni kitu gani kinachochelewesha, kinachozuia adhabu hiyo. Ala, jueni, yauma yatihim, siku itakapowajilia, laysa masrufan anhum, haitaepushana nao, kwa maana ya kwamba haitokuwa na kizuizi. Wahaqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, na yakawazunguka yale waliokuwa wakiyafanyia istihzai. Jana darsa yetu ilikomea katika aya hii, na kwa ufupi tulisema kwamba wala in unapoikuta katika Qur'an huashiria kwamba pametangulia kiapo, kwa maana ya kwamba wallahi in akharna anhum al'adhaba, Mwenyezi Mungu anaapa kwa jina lake kwamba ikiwa hawa wasioamini siku ya malipo tukiwacheleweshea adhabu, basi watasema kwa istihzai, Japokuwa adhabu hiyo tumeichelewesha kwa kipindi cha muda mfupi, sio muda mrefu, na tukasema maaduda au maadudati. Hili neno hupita katika Qur'ani kwa maana ya muda mfupi au kichache au vichache au wachache. Kwa mfano saumu ayyaman ma'dudat, Mungu alipotuambia tufunge alisema ni siku zenye kuhesabika tu, kwa maana ya siku chache. Ayyaman ma'dudat ni siku zenye kuhesabika, yani siku chache tu, hamjaambiwa mfunge mwaka mzima. Na tukienda katika kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, Mwenyezi Mungu akasema washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, na walimnunua Yusuf kwa thamani ndogo, dirham zenye kuhisabika, yani dirham chache. Kwa hivyo Mungu anasema lau tukiwacheleweshea adhabu hawa kwa kipindi cha muda wenye kuhisabika au muda mchache, basi watasema kwa istihzai, la yaqulun, watasema ma yahbisu, ni kipi kinachozuia basi adhabu hiyo ije. Maneno haya yanaashiria kukanusha kwao kuwepo kwa adhabu, lakini tukaeleza kwa kirefu sana kwamba adhabu za Mungu zinakuja kwa namna gani. Kuna adhabu za moja kwa moja, zile ambazo ni kama ukelele kutoka mbinguni unawafanya watu waangamie, ni kama zile adhabu walizoadhibiwa watu wa Musa, kuwepo na vyura walikuwa wakiwakera kila maeneo, adhabu kama zilizowapata watu wa Nuhi, ile gharqa iliyopatikanwa. Lakini kuna adhabu nyingine ambazo sio za moja kwa moja, bali zimejificha ndani ya maasiya. Na hili ndilo ambalo tulilizungumza kwa kirefu, kwamba kila maasiya na kila mema unayoyafanya yana mwangwi unaoakisi yale mema. Kwa lugha nyingine, kila dhambi inabeba adhabu yake ndani yake, kama ambavyo kila jema unalolifanya linabeba thawabu zake na utakwenda nazo, zitaendelea kukuneemesha na kukurehemu. Haya ndiyo ambayo tuliishi nayo kwa muda mrefu katika darsa yetu ya jana, na ndiyo tukathibitisha kwamba aya za Mungu zote zinazosema kwamba hatujawadhulumu lakini wao wamedhulumu wenyewe nafsi zao, maana yake ndiyo hiyo kwamba kila unapofanya dhambi humdhulumu Mungu, bali unajidhulumu wewe mwenyewe nafsi yako. Kwa hivyo aya hii ndiyo aya ambayo tulizungumza kwa kirefu sana katika darsa yetu ya jana, na leo insha Allah tutaendelea katika aya inayofuata ambayo ni aya ya 9 ya Suratu Hud. Aya hii inasema hivi: wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, na tunapomuonjesha binadamu kutoka kwetu rehma. Ile la in tunaiona hapa, kwa hivyo kuna kiapo kilichojificha. Wallahi in adhaqna al-insana minna rahmatan, Mungu anaapa kwa jina lake kusisitiza ukweli wa yale anayoyasema, na taban hasemi lolote ila la kweli, lakini anapotilia mkazo inaonesha uzito wa yale anayoyasema. Mungu anasema wallahi, ikiwa tutamuonjesha binadamu kutoka kwetu rehma, rehma yoyote ile, huruma yake, akapata neema, akapata afya, akapata elimu, akaishi kwa raha na starehe, lau tukimuonjesha binadamu hilo, Na pametumika neno al-insan, hii al ya istighraq, kwa maana binadamu yoyote yule, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mu'min na asiyekuwa mu'min, ila iwapo tutaona baadaye huko mbele kwamba kuna kighairi, yani kuna istithnai, exception. Sasa Mungu anasema wallahi, lau kama tutamuonjesha binadamu rehma kutoka kwetu, kisha baada ya neema ile, thumma naza'naha minhu, tukampokonya ile neema, tukampokonya afya, tukampokonya maarifa alokuwa nayo, tukampokonya cheo, utajiri, mali yoyote alokuwa nayo, chochote chenye kufaa kuitwa rahma, kisha tukampokonya. Thumma naza'naha minhu innahu, hakika yeye huyo binadamu, la yausun kafur, atakuwa ni mwenye kukata tamaa na mwenye kukufuru sana. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno mazito, anazungumza uhalisia wa binadamu, binadamu ambaye yeye kamuumba. Sasa tuitizame aya hii. Kwanza kaapa, lakini akatumia neno adhaqna, tukimuonjesha. Hii ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyovyote atakavyompa binadamu rehma katika dunia hii, basi kamuonjesha tu, hajampa ile neema kamili, hajampa ile rahma kamili. Ni kweli kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali ametumwa rahmatan lilalamin, kuwa ni rehma kwa walimwengu wote, lakini bado rehma ya Mtume na maisha bora ambayo amekuja kuyatangaza Mtume kwa yule atakayefuata mafunzo yake, kisha akaishi vizuri kwa sababu ya kufuata mafunzo ya Mtume. Na ndivyo tunavyoamini kwamba binadamu akifuata vyema mafunzo ya Mtume ataishi vizuri, kwa aya nyingi za Qur'an, na kwamba yoyote atakayefuata kinyume ya mafunzo ya Mtume, fa inna lahu maishatan danka, ataishi maisha ya dhiki. Lakini hii rehma ya Mtume vile vile bado ni kuonjeshwa, sio rehma kamili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuonja maana yake inafahamika. Unapokaribishwa chakula na mtu ukasema hapana bwana, mimi tayari bwana, kwa hivyo basi onja tu, haitarajii ukakaa pale nusu saa ukaendelea kula na yeye. Ina maana kiasi kidogo tu. Na mara nyingi yule anayeonja, ili kumuonyesha yule alomkaribisha kwamba kweli anaonja, na vidole anavinyanyua juu kabisa kwamba bwana sichukui kingi. Kwa hivyo anaonja. Na kuonja maana yake ni kupata ladha ya kitu. Katika hikma za Mwenyezi Mungu kwamba huu ulimi ni mmoja, lakini umegawanyika sehemu nyingi. Kuna ncha yake, kuna pembeni kulia, kuna pembeni kushoto, hapa katikati kuna sehemu mbalimbali tofauti. Kila sehemu ina wadhifa na majukumu yake. Kwa hivyo ukishakitia mdomoni utajua ni kitamu, ni kichungu, ni kichachu, kina sukari, kina chumvi, unaweza ukapata ile ladha. Kwa hivyo maana ya kuonja ni kujua tu ladha ya kitu, tamu ya kitu, kina ukakasi, kina uchachu, ni kichungu, ni kitamu, kina chumvi au namna nyingine. Lakini kula si kuonja, ukala moja kwa moja mpaka ukashiba si kuonja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Sasa nini maana yake? Katika maana zilizosemwa Ni kwamba binadamu hafi moja kwa moja, anaonja tu, lakini ataishi milele, imma peponi au motoni. Kwa hivyo sisi hatufi moja kwa moja, bali tunaonja tu mauti, kisha khalidina fiha abada. Huko peponi utaishi milele, kama ni motoni vile vile utaishi milele. Kwa hivyo binadamu hakuumbwa ili afe, bali ameumbwa ili aishi milele. Kufa ni marhala, ni hatua tu anayevuka kipindi fulani, kisha ahamie katika maisha ya milele. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tena kwa kuapa, lau tukimuonjesha binadamu rehma kutoka kwetu, hakika tabia ya binadamu huyu tukishampokonya tu ile neema aliyoizoea zamani, atakuwa ni mwenye kukata tamaa, lakini ni mwingi wa kukufuru. La yausun kafur. Tutaona kwamba kuna kighairi baada yake, kuna exception. Sasa kule peponi ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uiddat lilmuttaqin, pepo ameiandaa kwa wacha Mungu, kule ndio ambapo kuna rahma ya kweli. Hii rahma ya duniani ya kuonjeshwa. Kule ndio ambapo yule, kama hadithi zinavyosema, atakayepata kichache zaidi kuliko wote peponi ni yule ambaye ana leso yake, ana njifu yake ambayo akiifungua hivi chochote anachokitaka anaweza kukipata pale. Huyu ndiyo ambaye ana malipo madogo sana katika akhira. Sasa akhira kuna nini? Mtume anasema kule peponi, fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala aqli basharin. Ndani ya pepo kuna mambo na kuna vitu ambavyo jicho halijawahi kuona, wala sikio halijawahi kusikia, wala hayajawahi kupitikia katika akili ya binadamu. Yani ile akili ya binadamu haijawahi kufikiria. Kwa hivyo ukiambiwa kuna wanawake wazuri, ni kwa sababu uambiwe nini zaidi ya hivyo? Ile neno wazuri, wewe una vipimo vya uzuri vya kidunia. Ukiambiwa kuna matunda, kuna maziwa, uambiwe nini? Maanake ukielezwa jina la kitu ambacho ukijui huwezi kutasawur. Na ndio maana Mtume na Qur'ani kwa ujumla inasema kwamba lakini utakapopewa lile tunda ukalila, utashangaa na kusema hili linafanana na lile la duniani, lakini ukija kulila unaliona ni tofauti kabisa na lile, kwa sababu Mungu hawezi kukupa vitu usivyovijua. Anakupa chungwa kwa sababu chungwa unalijua, una experience nalo, lakini ukilila utagundua si kama lile. Wa utu biha au bihi mutashabihan, na wataletewa vinafanana tu na vya duniani, lakini ile ladha yake ni tofauti na duniani. Kwa hivyo tukimuonjesha binadamu rehma, kwa sababu duniani tunaonjeshwa tu. Tatizo sasa ni pale ambapo unapoonjeshwa ukaamua kula sana mpaka ukavimbiwa. Na hii ina maana unapobobea katika starehe za duniani mpaka ukamsahau Mwenyezi Mungu, ukaona kwamba umeshafika wewe. Hapa ndipo ambapo binadamu anakuwa dhaluman jahulan, kama tulivyosema. Tuko safarini, na kawaida safarini mtu anachukua chakula hafifu, anakula katika mazingira ambayo hayuko comfortable, lakini anajua akifika nyumbani atakula kwa starehe zake, atakula vizuri. Akitaka kula amenyoosha miguu, atakula amenyoosha miguu. Akitaka kula kwa mkono, kwa kijiko, kwa uma, atakula na vyote hivi. Lakini safarini unakula wima wima.
Na mara nyingine hushibi kwa sababu ya ile haraka, uko safarini. Sasa utakapomuona mtu yuko safarini akakusanya vyakula vyote na hamu yake kubwa ikawa ale ashibe sana, na mara nyingine mpaka basi apigiwe honi kwamba anachelewa, basi hajaelewa maisha ya duniani na maisha ya akhira. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi anavyotufunza. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa Mungu anasema wala in adhaqna, wallahi ikiwa tutamuonjesha binadamu al-insana minna rahmatan, rehma kutoka kwetu. Ni mtoto umepewa, kisha Mungu akamchukua, hali yako inakuwaje? Hivi karibuni vyombo vya habari vimetoa taarifa ya mwanafunzi wa chuo ambaye alikuwa na mtoto wake anampenda sana, kisha mtoto akafa, akakata tamaa na maisha. Kila walipomfanyia counseling akawaonyesha amerejea, ametulia, mwisho akajinyonga, kwa sababu Mungu kampa rehma kisha akampokonya, akakata tamaa, akakufuru. Sasa hii ni hali ambayo tunayo sisi kila mmoja kwa daraja yake, kwamba kile alichokupatia Mungu akikupokonya utabaki katika imani ile ile au imani yako itashuka? Ni mkeo mzuri, ni gari yako ya thamani imepata ajali, ni mwanao amefariki, ni mzazi wako, au ni afya yako imepotea, afya uliokuwa nayo ghafla umekuwa mlemavu. Je, utaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu au utakata tamaa na kukufuru? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema binadamu ana tabia ya kukata tamaa na kukufuru baada ya kupokonywa ile rehema. Katika visa vinavyonukuliwa ni kisa cha mmoja katika masahaba ambaye alisafiri, kisha baada ya muda aliporudi, mkewe aliyebaki nyumbani akafiliwa na mwanao, akamzika kama kawaida. Hakuna simu, hakuna mawasiliano, hata atoe taarifa kwa mumewe kwamba mtoto wetu amefariki. Na ikawa mtihani mkubwa ni kwamba atakapokuja mzee atampaje hizi taarifa. Kwa hivyo alipokuja mzee kapokelewa, katulia tayari. Mama akamwambia baba yule, anamwambia mimi niliazima chombo jirani halafu nikakirudisha. Mume akamwambia sawa sawa, ndio kawaida, ukishaazima kitu cha watu kirejeshe. Yani si jambo linahitajia mjadala kwamba umefanya kitu sawa sawa. Kisha akamwambia na yule mwana wetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zawadi, kamchukua mwenyewe, kamchukua. Sasa kutokana na ule utangulizi, yule bwana akaishiwa na nguvu, hana la kujibu, akakubali yale yaliyotokea, kwa sababu tulichopewa sisi vile vile ni riziki. Mtoto pia ni riziki, ni amana, ni hiba, ni zawadi. Sasa yule aliyekupa akiamua kuchukua, kuna ugomvi? Tabana, haya tunayazungumza tukiwa tunafahamu fika uzito wa mtu kufiwa, na haina maana usilie. Mtume kalia vile vile kwa mwanae Ibrahim, lakini maana yake usikate tamaa na Mungu na wala usirejee nyuma ukakufuru au ukatamka maneno ambayo yanaashiria kufuru. Na hii inatokea sisi mama zetu, hasa katika misiba, anazungumza maneno mengi, na hasa inapotokea kwa imani zetu, sijui niseme za Kiswahili, inapotokea mama ameondoka, kisha baada ya muda mchache na mtoto naye akafa, waliobaki wanamwambia kwamba hujaridhika hata kutuachia na huyu.
Umeamua kumchukua pia na yeye. Hizi ni lugha ambazo huzungumzwa hasa katika msiba. Kwa hivyo tusizungumze lugha zinazoashiria kukata tamaa au kukufuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mama huyu alikuwa na hikma sana ya kuweza kumpokea mumewe kwa kumwashiria kwamba mtoto huyu ni zawadi kutoka kwa Mungu na sasa kachukua alichotupatia. Kwa hivyo kukata tamaa ni moja katika sifa mbaya sana na wala si sifa ya mu'min. Tizama Luqmanul Hakim anazungumza na mwanae, anamwambia mwanae katika aya ambayo ni maarufu, anamwambia innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakika hawakati tamaa na faraja ya Mungu illa watu makafir. Innahu la yai'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakika hawakati tamaa na faraja za Mwenyezi Mungu ila watu makafir. Kwa hivyo kukata tamaa ni sifa ya ukafiri. Madhali Mwenyezi Mungu yupo na yeye ndiyo mwenye kutoa, basi usikate tamaa. Kukata tamaa kunachelewesha maendeleo ya watu, kunachelewesha mafanikio ya watu. Ni watu wangapi walemavu wamefanikiwa kuliko wasiokuwa walemavu? Lau wangekata tamaa wakasema tena mimi, akabweteka, mimi tena sina miguu, basi tena ndo hivyo nilivyoandikiwa, ndo qadar. Akakaa akanyoosha mikono, basi asingeweza kuendelea. Kwa hivyo sawa sawa, umepokonywa miguu, umepokonywa macho, umepokonywa mikono, umepokonywa chochote na Mwenyezi Mungu, kama alivyozungumza katika Qur'an, naza'na ni kule kuchukua bila yule anayenyang'anywa au anayepokonywa kuridhia. Sasa usikate tamaa. Kwa hivyo kuna vipofu wamefanikiwa kuliko wenye kuona. Kuna walemavu wa mikono wamefanikiwa kuliko wenye mikono. Kuna walemavu wa miguu wamefanikiwa kuliko wenye miguu. Na wewe tizama mifano mingi katika maisha. Lau wangebweteka wakakata tamaa, basi wasingeweza kuendelea. Wangapi wamepoteza mali yao kwa ghafla, wakastahamili na Mungu akawarejeshea utajiri wao. Na wangapi walopoteza mali zao kwa ghafla wakaamua kujinyonga? Wangapi walikuwa na waume au wapenzi, akampoteza mpenzi wake akaamua kujinyonga, na akasema maneno yote kwamba mimi tena kuolewa sitaki tena kuolewa, kama ni mwanaume mimi sioi tena bwana. Na ukweli ni kwamba bado hajapata mwingine tu. Akipata mwingine huwa anasahau maneno yake yale. Sasa ni wangapi waliojinyonga kwa sababu ya mapenzi? Kwamba Mungu kampa anayempenda, wanapendana, pengine wamepanga kuoana, kisha likapita la kupita, mmoja akamkataa mwenzake, kisha akaamua anywe sumu. Kwa hivyo Mungu akikupa rehma kisha akakupokonya, anakutaka kuone namna gani uko imara na madhubuti katika kumwamini, na usikate tamaa neema yoyote ile. Tunamuomba Mwenyezi Mungu taban kwa aya hii atupe subra, kwa sababu kuyasema ni rahisi, yanapokuja ndipo utakapoelewa kadri ya mtihani. Sasa la kuomba ni subra, kwamba Mungu atupe subra pindi ambapo atatutia mitihani ya sampuli hiyo, ili na sisi tusikate tamaa na ili na sisi tusiye tukakufuru kwa sababu ya kukosa neema. Mungu katumia neno al-insana, binadamu, kwa maana ya kwamba limo ndani ya maumbile yake. Ndio tumesema tuone kama kuna kighairi huko mbeleni. Kwa hivyo kukata tamaa ni sifa ya makafiri, haifai kuwemo ndani ya moyo wa Muislamu, kwa sababu atakuwa amefanana na kafiri angalau katika sifa hiyo. Wala in adhaqna al-insana minna rahmatan, wallahi tukimuonjesha binadamu rehma kutoka kwetu, thumma naza'naha minhu, kisha tukampokonya rehma ile, innahu, kwa hakika huyo binadamu, la yausun kafur, ni mwingi wa kukata tamaa, ni mwingi wa kukufuru. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomuelezea binadamu. Anaendelea kumzungumza binadamu alivyo. Anasema wala in adhaqnahu na'ma, wallahi na lau kama tukimpa neema binadamu huyu, tukimuonjesha neema binadamu, baada dharra, baada ya madhara. Yule wa kwanza amepewa rehma tangu awali, kapewa rehma na Mwenyezi Mungu. Huyu wa pili amepewa neema baada ya kupita katika kipindi kigumu. Amepita katika kipindi kigumu sana mpaka ameweza kujenga nyumba yake, mpaka ameweza kumsomesha mtoto wake akafika chuo kikuu. Lakini ghafla Mungu akamchukua yule mtoto. Au mwingine la, yeye ameishi kwa tabu, kwa tabu, kwa tabu, kwa tabu, hatimaye Mungu akampa mafanikio. Tumemuonjesha neema baada ya madhara yaliyompata. Mungu anasema min ba'di dharraa massathu, baada ya madhara yaliyompata, la yaqulanna, kwa hakika atasema hivi, dhahaba sayiatu anni, maovu mabaya yameniondokea. Lakini anayasema hayo katika hali gani? Innahu la farihun fakhur, hakika yeye ni mwenye kufurahi na mwenye kujifaharisha. Kwa hivyo ikiwa binadamu huyu alipita katika kipindi kigumu, mashaka na tabu, kisha Mungu akampa neema, ile furaha yake humfanya akajifaharisha. Sasa pengine mwendo ukabadilika, namna ya kuzungumza ikabadilika. Jana alipata tabu akagombea urais mara ya kwanza, hakupata, akapoteza na fedha zake. Akagombea mara ya pili, hakupata, na pesa zake akapoteza. Ni mnyonge tu anayepita barabarani akienda sokoni na pengine na pengine na akisalimia watu. Lakini alipogombea mara ya mwisho akapata, la farihun fakhur. Huyu ni mtu mwingine sasa. Kule kujifaharisha ni tatizo hili la binadamu. Sasa utaona kana kwamba Mwenyezi Mungu hapa anakemea furaha. Inna Allaha la yuhibbul farihin, watu ambao wanafurahi kwa ajili ya dunia akafikia mahala akapetuka, Mungu hawapendi. Kwa hivyo kufurahi ni sifa nzuri na ni jambo ambalo ni mubah, halali, halijakatazwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba tufurahi kwa vitu gani. Ikiwa tutafurahi kwa sababu ya mambo ya kiroho ni jambo zuri. Ikiwa furaha yako kubwa itakuwa imeambatana sana na dunia tu, furaha hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipendi, kwa sababu itampeleka mtu kujifaharisha na itampotosha katika mstari. Kwa hivyo Qur'ani inatufunza kwamba kutumiwa kwetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ni jambo la kutia furaha, na ni jambo Mwenyezi Mungu anasema falidhalika faliyafrahu, kwa hilo basi na wafurahi. Kwa hivyo si tufurahie yale mafunzo ya Mtume aliyotuletea. Lakini panapokuwa furaha ya mtu imo kwenye mali, imo kwenye nyumba, imo kwenye ardhi, imo katika vitu ambavyo vya kimada, ile wanaita kisaikolojia ni at-taalluq, attachment, mafungamano.
Na mara nyingi akikosa kile kitu, ikiwa kilichomo sio mapenzi bali ni mafungamano, basi humletea madhara. Kwa wale ambao wamekuwa katika darasa zetu wanaelewa tulitoa darasa kamili kuhusu masala ya attachment, mafungamano na vitu vya kidunia. Sasa unaruhusiwa kumiliki na unaruhusiwa kufurahia, lakini inapofikia hadi ya taalluq, mafungamano na kile kitu, Mungu anapokupokonya ni rahisi sana wewe kuangamia. Lakini inapokuwa mafungamano yako ni ya kiroho zaidi, basi ile furaha yako ni furaha halali na ni furaha ambayo haiwezi kukudhuru. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni furaha kwetu, na tumeamrishwa au tumetakiwa kwamba tufurahi kutokana na rehma ambayo Mwenyezi Mungu katupatia kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, pindi aliposema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa rehma za Mwenyezi Mungu, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na kwa rehma zake, kwa hivyo kwa hayo falyafrahu, watu wafurahie rehma za Mwenyezi Mungu, wafurahie fadhila za Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Na hii rehma inafungamana na mafunzo ya Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo ile furaha ambayo ina taalluki na mambo ya kidunia ndio ile kaumu Musa walimwambia Qarun. Walimwambiaje? Mungu anasema katika Qur'ani, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Qarun yule alikuwa ni katika watu wa Musa. Watu wa Musa kwa maana miongoni mwa wafuasi wa Musa alayhi salam. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Qarun alikuwa ni katika watu wa Musa. Fabagha alaihim, akawafanyia dhulma, akawavukia mipaka, akatoka katika mstari, akawa tena si katika wafuasi wa Musa, akawa asi. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwati, na tulimpa hazina ambazo funguo zake wanaguna wanapobeba vijana barobaro kiasi 10 kwenda mbele, kwa sababu neno usba lina maana ya vijana wenye nguvu kuanzia 10 kwenda mbele, sio kubeba hazina zake, kubeba mafatihahu, wa inna mafatihahu, hakika funguo zake. Kwa hivyo alikuwa ni milionea, alikuwa ni bilionea, unaweza ukaita jina lolote, wa zama zile za Musa, tajiri mkubwa, lakini alikuwa ni watu wa Musa. Mungu anasema tukampatia, akawa na hazina za mali ambazo funguo tu zinahitajia watu kisawasawa wazibebe. Kisha idh qala lahu qaumuhu, kumbuka watu wake walipomwambia, yani wale watu waliokuwa wakiishi naye, watu wa Musa, wakimwambia la tafrah, usifurahie, maanake hata hiyo mali ni mtihani. La tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahia mali ya kidunia wakamsahau Mungu. Na dalili ya hilo ni kwamba Mungu aliposema kwamba ni mwenye kufurahi mwenye kujifaharisha, inaashiria kwamba kuna uwiano baina ya vitu viwili, kufurahi na kujifaharisha. Kwa hivyo furaha inayoambatana na kujifaharisha ni haramu, kwa sababu Qarun alikuwa akisema nini? Alikuwa akisema nimepewa haya yote kwa sababu ya maarifa yangu, kwa sababu ya elimu yangu. Kwa hivyo maneno yale yalikuwa yanaashiria kwamba anajifaharisha kutokana na ile mali aliyopewa. Unapotafuta wewe kisha Mungu akakupa, Ni Mungu kakupa, kwa sababu kuna wengine wengi kama wewe wametafuta kama wewe lakini hawakupewa. Si tuna mifano hai tu. Si watu wanachimba madini? Si kuna walokwenda wakachimba Mungu akawapa? Si kuna walochimba muda mrefu kuliko wao lakini hawajapewa? Kwa hivyo jitihada zako sio zinazokupa, anayekupa ni Mungu. Kwa hivyo unapodhani kwamba jitihada zako ndio sababu ya kupewa, utakuwa umevaa miwani ya Karun. Kwa sababu Karun alipopewa maneno yale, na yeye alijibu akasema, innama utituhu ala ilmin indi, mimi nimepewa kwa elimu nilokuwa nayo bwana, sio hivi hivi tu bure. Mwingine anasema tulikuwa tunakesha bwana, usione hivi bwana, usione vinaelea bwana, tumefanya kazi, tulikuwa hatulali. Lakini wangapi pia walikuwa hawalali na hawajapewa? Kwa hivyo kujifaharisha ni kule kuamini kwamba wewe umepata kile kwa sababu ya ujanja wako, kwa sababu ya maarifa yako, kwa sababu wewe ni mjuzi sana, na kusahau taufiki ya Mwenyezi Mungu katika hilo, kusahau mkono wa Mungu katika hilo. Kwa hivyo Karuna alijibu akasema, nimepewa kwa maarifa yangu mimi. Lakini Mwenyezi Mungu akajibu kwamba kwa sababu ya kibri na ufahari wake tulimfanya nini? Mungu anasema basi tukamfunika yeye na nyumba yake, tukamfunika katika ardhi. Kifo chake kikawa cha sampuli ile, akafa kidhalili. Mungu akumpokonya mali tu, akampokonya mpaka ile roho alompatia kwa sababu ya kibri na kujifaharisha. Sasa hawa tunawasoma ni kina Karun, lakini na sisi wenyewe, na mara nyingi sana tunapoisoma Qur'ani, tatizo letu ni kudhani kwamba tunazungumzia kile wanachosema third person, mtu wa tatu. Huamini kwamba anayezungumzia ni wewe. Kwa hivyo pengine na sisi ni vikaruni vidogo vidogo katika maisha yetu ya kila siku. Tuna ukaruni unatutawala vile vile. Kujifaharisha kuko katika sura nyingi. Mimi alwatani bwana, mimi mzawa, itakuwa wewe mtu wa kuja wewe. Haya ni mambo yako katika miji yetu. Miji yetu yote tuna tabia hiyo, kwamba ile kuwa umezaliwa ndani ya mji ule ni fakhri, na yule mtu wa kuja ni mtu duni, anafaa awe duni. Haya, huo si ukaruni pia? Na Mungu anasema hapendi watu wenye kujifaharisha, kwa sababu Mungu ana vipimo vyake vya ubora wa mtu. Tatizo kubwa la Waarabu lilikuwa ni kujifaharisha, na mpaka sasa hivi, kutokana na koo, kutokana na makabila mbalimbali, kutokana na nasabu zao, mpaka Mtume mwenyewe akazungumza kwamba tunkahu almar'atu liarba'i, mwanamke anaolewa. Sio Mtume kwamba alitoa agizo, la, alikuwa anazungumzia hali halisi ya kijamii, kwamba mwanamke bwana katika jamii yetu anaolewa kutokana na mambo manne: kutokana na mali yake. Watu wengine wanataka mali, ukishaona mwanamke mwenye mali kila mmoja anamgombania amuoe yeye. Wengine wanatizama nasabu, bani fulani bwana, ukoo wa fulani, ni fakhri kwamba umeoa kwa fulani, kwa nasabu yake. Wengine la, sio nasabu, ana jina tu, mtoto wa waziri, mtoto wa rais mstaafu, mtoto wa kiongozi wa kabila. Hiyo ni hali iliyokuwepo. Walidiniha, na wengine wanatizama dini. Sasa Mtume akasema fadhfar bidhati din, we tizama yule mwenye dini. Sasa yule mwenye dini ndio kigezo cha kwanza. Akiwa na hivi vingine hakuna neno, lijamaliha, mzuri, lakini akiwa mzuri hana dini ni mtihani, ni mtihani mkubwa sana.
Kwa sababu hana dini, maana yake hana sitara, maana yake hajui no, anajua yes tu. Kwa hivyo atakuwa ni mke wa kijiji, atakuwa ni mke wa mtaa, kwa sababu hana dini. Kwa hivyo ule uzuri wake utakusaidia nini? Atakutia maradhi tu. Kila saa uombe ruksa kazini, unatoka mapema, una dharura, kumbe unamwahi yeye. Lakini unapomuoa mwenye dini unapata utulivu zaidi. Lakini ikikusanya dini na uzuri na ana jina, Masha Allah, ametoka katika kizazi au tuseme katika ukoo mzuri na ana mali, vikikusanyika ahlan wa sahla. Lakini kigezo cha kwanza alichotupa Mtume ni hicho. Hivi vingine ni vya kifahari. Sasa hili ni tatizo ambalo waliishi nalo Waarabu, ni tatizo ambalo linakula jamii ya kibinadamu leo hii. Pengine walimwengu wanakimbia mbio, hamu yake kubwa awe na pasipoti ya Uingereza. Basi kila mara hata kama hana shida nayo anatoka nayo tu kutembea, aonekane na yeye ni Mwingereza rasmi, anatambulika. Na ukifika huko kwao wenyewe vile vile kuna mwingine anaona kwamba kweli sote si wazungu, manake huyu ni Mwarabu anatamani afanane na mzungu. Lakini ukifika kwa wazungu wenyewe kuna mzungu anatamani kuwa kufanana na mzungu mwingine mwenye nywele ashqar zile za goldi, macho sijui ya paka yale. Ukifika kwa Mjerumani anajiona yeye hakuna mtu wa Ulaya anaweza kumfikia sharaf kama Mjerumani. Kwa hivyo utakuta kwamba huu fahari hauendi ukaisha. Na pale unapotamani kufikia, kuna yule unayemtamania na yeye anatamani kufikia pengine zaidi, anaona fakhri zaidi. Mtume akaja kuweka vigezo katika hayo. Katika vitabu vya wenzetu anukuliwa kisa na hadithi ya mmoja katika masahaba ambaye aligombana na mwenzake Mbilali. Wao binadamu wamevutana maneno, ikafikia mahala katika kuvutana, yule sahaba akamwambia, yabna sauda, we mtoto wa mama mweusi. Ndani ya Uislamu watu ni Waislamu, Mtume kishasema aliyoyasema, Qur'ani imeshuka, imeshatangaza ilivyotangaza, bado anamwambia vile. Bilali akaamua kwenda kwa Mtume, fulani kaniita hivi. Bwana yule alipoitwa na Mtume, Mtume akamwambia, wewe bado una jahilia. Anamuuliza Mtume, na uzee huu mimi bado? Anaambia naam, na umri wako na uzee wako na muda wako katika Uislamu bado unayo jahilia. Basi ilibidi arudi mbio kwa Bilali amuombe amsamehe. Kwa hivyo hivi ndivyo Mtume alivyowafunza watu. Kwa hivyo kujifaharisha kwa namna yoyote ile ni sifa ya ukafiri. Kuna maeneo tabani yameruhusiwa mtu kufanya fakhri, na hii ni kwa makubaliano ya ulama wa pande zote takriban za Kiislamu, kwa sababu fakhri ikiwa ni dhidi ya yule ambaye ni kafir anayefanya fakhri dhidi ya Uislamu, anayefanya kibri dhidi ya Uislamu. Imam Ali katika vita vya Khandak alitoa mashairi yake marefu, lakini alianza kwa kusema kwamba mimi ndiye ambaye mama yangu aliniita Haidar, mimi nayekuja kupigana na wewe ndio yule ambaye mama yake amemuita Haidar. Akaongeza maneno mengi ambayo ishara yake ni kama vile anajifaharisha, lakini ni kwa yule alikuwa akipambana naye. Na Mtume alipokuwa akielimisha wanaomkanusha, alikuwa akisema maneno mengi yenye kufanana haya: ana sayyidu waladi adama yawma alqiyamati wala fakhra, mimi ndiyo bwana wa watoto wa kizazi cha Adam siku ya Kiyama, na yasema haya si kwa ufahari. Allahumma.
Ana nabiyu la kadhiba, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtume. Kwa hiyo unajua alikuwa anawaambia nani wale wanaokanusha utume wake? Mimi ni mtume, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib na wala sisemi uongo. Kwa hivyo maneno ya sampuli hii mara nyingi mtume alikuwa akimalizia kwa kusema wala fakhra, kwamba sisemi kwa ufahari. Lakini hadithi ya sisi bwana, mimi bwana, hizi lugha hazipendezi sana kwa mtu ambaye ni mu'min, lugha za kujifaharisha. Kwa hivyo ndugu zangu, ndio kama hivyo ninavyosema, tukiishi ndani ya aya tunaweza kujimurika kwamba ni maeneo gani na sisi huwa tunajidai jidai na kusema, kwa sababu hili tunalo sisi sote, mara nyingine ni kughafilika tu. Kwa hiyo tujitahidi tuondoke huko. Matatizo ya kusema alwatani bana, wazawa bwana, sio matatizo ya Arusha tu, matatizo ya miji yote. Ukienda Dar es Salaam pale Ilala kuna watu wanasema sisi bwana ndio wenyewe, itakuwa mtu akuja bwana. Ukienda Zanzibar watasema jibara hilo. Lakini jibara anakusudiwa hata Mtanga. Na ukienda Tanga naye anasema jibara hilo, anamkusudia mtu wa katikati huko. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanasikitisha hasa yanapokuwa kwa Waislamu. Sasa ukiingia tena na hiyo Zanzibar utaona pia Mpemba na Muunguja wanadharuliana, kwa sababu ikatoka Pemba, kwa sababu huyu ni Muunguja. Nakumbuka kisa tulipokuwa chuoni tukiwa na jamaa zetu wa Kipemba wengi, kisha wengi wakivaa niqabu, wanavaa niqabu wanawake, ni kitu kizuri masha Allah. Sasa watu wanapofanya discussion, kama ni wenyewe tu wamekaa, basi mwanamke anavua niqabu, japo yule anayefanya naye discussion sio katika maharim, ni mtu anaweza kumuoa hata kijiji kimoja hawajatoka pamoja, lakini pale anavua niqabu. Ukija wewe mbara kukaa pale, niqabu inavaliwa. Sasa ikatokea wakati fulani, kwa bahati mbaya, binti mmoja wa Kiunguja akapata ujauzito au hakupata, lakini ikasemekana hivyo, akafukuzwa chuo. Lakini yeye akimpigia mzazi wake simu, anamwambia kwamba bwana, mimi hapa nimesingiziwa na hao wenzangu wa Kipemba ndio wamekwenda wakashtaki kule wakanisingizia, lakini yeye ni Muunguja, kwa hivyo mimi nafukuzwa chuo kwa sababu yao. Baba yake akamjibu akamwambia, wewe lakini si nilikwambia ukienda huko achana na hao Wapemba, wewe kaa na washenzi wenzako wa bara hao. Maana hao wanatuona si washenzi na wabara washenzi, kaa na washenzi wenzako. Kwa hivyo haya mambo ya fakhri kutokana na eneo ulotoka, kutokana na rangi yako, kutokana na familia yako ni mambo ambayo hayaruhusiwi katika Uislamu, bali ni mambo ya kikarun Karun. Hivi ndivyo ambavyo tunaona katika aya tulizozisoma. Kwa hivyo Mtume alikuwa akisema namna hiyo, ana nabiyu la kadhiba, ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni nabii na wala sisemi uongo, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Lakini alikuwa akisema hayo si kwa fakhri. Tizama watu wenye tawadhu na uchamungu. Na hapa ndipo tutapokomea katika darasa yetu ya leo. Al-Khidr alayhi salam, al-Abdu Saleh, mwalimu wake na Musa alayhi salam, alipokwenda katika safari ndefu na Nabii Musa, akimfundisha Nabii Musa, mwisho alipokuwa akimpa taawili ya yale alomfundisha, alimwambiaje? Wama fa'altuhu an amri, haya yote niliyoyafanya sikuweza kuyafanya kwa amri yangu mimi. Yani hakujifaharisha kwamba ni mjuzi amemshinda sana Musa, bali mwisho alihitimisha kwamba yote niliyoyafanya si kwa amri yangu, kuonyesha unyenyekevu na kuondosha ile fakhri. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe mutawadhi, Na hasa kila unapokuwa ni mfuasi wa Ahlul Bait unarudi chini. Man tawadha lillahi rafa'ah, kila atakayejishusha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu atamnyanyua, atampandisha. Hivi ndivyo alivyosema Mtume, na kama una imani fika, basi unaweza ukayakubali maneno haya ukaishi nayo, na kwa hakika kila ambapo utakuwa ni mtu wa kawaida, humpiti mtu bila kumsalimia, hujiwekei matabaka katika jamii kwamba hawa ndio utakaokaa nao, hawa huwezi kukaa nao. Kila utakavyokuwa hivyo, na jamii itakunyanyua zaidi. Lakini unapotaka wewe kujikweza, jamii itakutweza. Japo mbele ya macho inaweza ikakukweza, lakini itakutweza baadaye. Tukomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiq lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.